Unaona uhalisia wangu? Umeuona uhalisia wangu BabaJoan? Sasa hivi ndivyo nilivyo. Nimekuomba kitabu cheusi, umeshindwa kunipa. Hivi unafikiri yule mtabiri na rafiki yako amekufa? Bado wako hai, ila ni mpaka unipe kitabu cheusi.
Anapumua. Anapumua, tumpeleke hospitali. Boda boda! Boda boda, njoo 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 njoo. Njoo.
Hivi hii sigara ninayoivuta ndio kwamba inaweza ikatatua changamoto zangu? Ama ni kama naelekea kupotea? Ngoja tu nikapambane.
Vipi mume wangu, mbona sikuelewi? Mume wangu, una nini wewe? Mbona sikuelewi?
Mke wangu, ni kweli au ni uongo? Unajua, kwa macho yangu mawili nimekuona. Pua limehamia kwenye paji la uso, mdomo umehamia kwenye shavu, jicho la huko limekuja kwenye kidevu. Alafu unaniambia kwamba hujui kinachoendelea kwenye uso wako. Uso wako mwenyewe kwa nini usielewe? Alafu unanisogelea vyote sivioni. Au bado mwanafunzi anatuchezesha kindumbwe ndumbwe?
Mimi na sio utakuwa ushaanza kuchanganyikiwa wewe.
Nimechanganyikiwa.
Itakuwa mwanafunzi huyo kakuingia kwenye akili zako. Mbona kwa hivyo?
Sasa mke wangu.
Sasa hapa mimi nimebadilika nini? Haya, niangalie wapi? Niangalie.
Okay, anyway. Ngoja niashumu hakuna nililoliona kwenye sura yako. Lakini unajua yule mwanafunzi ametupa siku tatu tu. Siku tatu tumpe
Karibu.
Odi.
Tumpe
Karibu.
Ah, BabaJoan.
Karibu Kipala. Ah, unahisi sijui katokea wapi. Waga ananitenga afu anakuja. Karibu bosi. Sasa mke wangu, wewe ingia ndani. Acha niongee naye, sawa?
Ah, poa.
Habari za hapa nyumbani BabaJoan?
Salama bosi. Karibu.
Nimepata hofu kwa sababu ni siku tatu haonekani kazini, na taarifa mbaya ni kwamba kwenye yale majina 10 ya watu walioachishwa kazi na jina lako ni nambari 1. Sasa sijajua kwamba ni changamoto gani ambayo umeipata mpaka unashindwa kufika kazini na hadi kufika kuachishwa kazi.
Unasema? Unataka kuniambia nimefukuzwa kazi?
Inabidi uamini hivyo, ndio hauna kazi.
Sikiliza nikwambie, Mr. Enoki. Unajua tunapokuwa kazini sisi wote tunakuwa kama watoto. Ni mara ngapi watu wanakuja kuelezea shida zao tukiwa kazini, lakini tutachukulia kama utani tu. Na ndio maana matatizo ambayo nilikuwa naendelea nayo nyumbani sikutaka kuya express kwenye masikio yenu, na imani mngechukulia kama utani tu. Sikiliza nikwambie, ilikuwa ni siku ya Jumatatu, nipo nakuja kazini, kuna mwanafunzi nilimkuta kadondoka katikati ya barabara. Bahati nzuri nilichukua vidole vyangu nikaweka kwenye mapua yake, alikuwa bado anapumua. Nikadiriki kama mwanadamu, nikamchukua mwanafunzi yule nikampeleka mpaka hospitali, then nikamleta hapa nyumbani kwangu kwa ajili ya kumsaidia. Nilivyojaribu kumuuliza maswali tofauti tofauti, alisema hana kumbukumbu na jambo lolote lile. Nilikuwa na rafiki yangu, huwezi ukamfahamu, anaitwa Mjuni. Tulishirikiana naye kutafuta msaada wa huyo mwanafunzi, lakini mpaka sasa hivi hatujapata. Lakini kwa bahati mbaya yule mwanafunzi hakuwa binadamu wa kawaida. Kilichotokea, katubadilikia hapa nyumbani, na muda wote ananiambia nimpe kitabu cheusi, na mimi sijui lolote kuhusiana na hicho kitabu anachokizungumzia. Nashindwa kuelewa, je, ni ndoto au huyo mwanafunzi ni kweli kuna kitu anakitaka kwangu? Na imani ningezungumza maneno haya mbele ya wale mafundi TANESCO ambao muda wote wamezoea kukata umeme, wangesema ni utani na wangeishia kucheka tu na si vinginevyo. Ndio maana nikashindwa kuambia ukweli huu pale kazini. Lakini kwa sababu meneja ameona kwamba mimi ni mtovu wa nidhamu na amediriki kunistopisha kazi, inshallah. Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa na lengo la kumsaidia kama mwanadamu mwenzangu huyo mwanafunzi, lakini tayari kashakuwa nyoka wa kibisa. I can't see neither hand nor behind. What fuck is this? Sina mbele, sina nyuma, na sijui jinsi ya kufanya. Unanisaidiaje?
Sasa kwa nini usingesema jamani kama ili tatizo ndio lilikuwa inakusibu? Kazi ndogo hii. Twende nikusaidie.
Napata msaada. Mke wangu,
Abe.
natoka kidogo.
Haya.
Twende.
Ndio hivyo shogangu, hata sijui ni nini kilichoniangusha pale. Kwa hiyo nilivyonyanyuka nikaona tu bora niende nyumbani. Na leo hii nikaona bora nije mapema.
Hata hivyo sisi ile siku tulikuwa tumeondoka na mume wangu tumeelekea kwa mama kutokana na matatizo ambayo ametukuta. Tumefika kule kwa mama, mama akatushauri kuwa turudi nyumbani, akadai kuwa atakuja leo. Lakini cha ajabu mpaka sasa hivi hajatokea.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Yeye shida yake si kitabu.
Mimi hata sielewi.
Sasa uelewe nini? Umesema anataka kitabu cheusi. Kama ni kitabu cheusi, sikitafutwe apewe.
Ah. Hapo nishakuelewa shoga yangu. Ngoja nielekee ndani nikachukua hivi vitabu afu tuje tuangalie kitabu hicho, kitabu gani ambacho anakitaka huyo mwanafunzi. Yeah.
Kalete, hamna shida.
Hapo.
Hayo vitabu.
Wewe ati shoga yangu.
Oh, haya. Sasa hivi vitabu jamani maka. Ndio hicho.
Basi.
Hiki hapa shoga.
Ndio hiki hiki.
Sio bwana hiki. Yeye kasema cheusi, hiki kina rangi mbili, weusi na wekundu. Sio hichi.
Lakini huku si kuna weusi. Kitabu cheusi na uweusi.
Shoga yangu isha kwa shughuli.
Ndio hiki kitabu.
Kitabu cheusi hiki kina rangi mbili.
Weusi na wekundu.
Yeye si cheusi kinachotakiwa, sasa kina weusi na wekundu.
Kwa hapa cheusi tu.
Sasa sika shoga yangu, mimi hapa nimechoka. Maana hii kazi na wanaifanya kutwa nzima. Wewe endelea kutafuta, ukikipata utanijulisha.
Ish. Sasa unaondoka unaniacha mwenyewe.
Sasa kutwa nzima jamani kweli, wewe tafuta.
Ah, udugu kazi ushoga eka eka. Unashindwa kunisaidia mimi mpaka nikipate. Ah, sasa mimi nafanyaje sasa? Mimi nakijuaje sasa? Nakijuaje mimi mpaka dakika sielewi. Huyu mwanafunzi mbona tuchanganya? Kitabu cheusi cheusi haya humu ndani mwetu hatuna hata vitabu. Vyote nimepekua hamna vitabu. Anataka nini sasa yeye? Anataka nini sasa? Ah!
Sikiliza nikwambie rafiki yangu. Laiti kama ningejua msaada wenyewe unakuja kunipa ndo huu, ni hata nisingetoka nyumbani. Jifikirie, nimemwaga mke wangu moja kwa moja, najua msaada nakuja kuupata. Alafu unakuja kunishauri eti tuvute bangi, tunywe pombe, ndio nitaondokana na matatizo. Alikwambia nani pombe na bangi zinaondoa matatizo? Zaidi zinaongeza matatizo Nyoki.
Baba Joan, hivi unafahamu kwamba bangi ndio inauzika kuliko biashara zozote? Na unajua kwamba pombe pia ndio biashara ambayo inadili hapa town. Sasa nimewashuhudia wengi wakitumia vitu kama hivi na wakifaulu mambo yao. Sasa wewe kama unaona ushauri wangu haufai, poa.
Nilijua msaada wangu nimeupata, lakini kwa hili siwezi kufanya hivyo. Nashukuru kwa msaada wako. Mimi narudi nyumbani.
Baba Joan, Baba Joan, Baba Joan, Baba Joan, nipatie kitabu cheusi. Endapo hautanipatia kitabu cheusi, huu ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Endapo hautanipatia kitabu cheusi, huu ndio utakuwa mwisho wa maisha yako.
Karibu mama.
Asante sana, asante sana mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, habari za hapa?
Salama.
Naendeleaje?
Wazima tu mama.
Sasa niliahidi nitakuja, ile jana, na ndio nimeona ni vizuri nije wakati huu, ingaje nimekuja kwa kuchelewa, lakini imekuwa vizuri nifike niwasikilize, nisikilize matatizo yenu, maana jana sikuwaelewa. Hivi mwenzio yuko wapi sasa?
Mwenzangu katoka. Hapa kuna rafiki yake alikuja ambaye anafanya naye kazi. Amefika mpaka hapa nyumbani. Baada hapo mume wangu akaanza kumuelezea matatizo ambayo tunayo kwa sasa. Baada ya kumuelezea rafiki yake akamshauri akamwambia yeye atafanyeje? Atamsaidia. Baada hapo wakanyanyuzana wakaondoka. Ila habari nyingine ya kusikitisha mama, Mjuni kafa. Yaani Mjuni hatunayo tena. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani hatuelewi mamangu, vichwa vinapata moto, mume wangu kapagawa. Kaletwa taarifa mbaya na sio ya kusimamishwa kazi. Yaani mama, sisi tupo kwenye hali ngumu. Tupo kwenye changamoto mama. Yaani hata hatuelewi, namuonea huruma mume wangu.
Basi akirudi mwambie aje nyumbani, maana hii hali inanitia mashaka sana. Bye mwanangu.
Sawa mama.
Sawa, kwa heri.
Haya.
Asante.
Mama, unajua nilichofuata kwa mwanao. Kama kweli unampenda mwanao, ya kupaswa umsaidie mwanao anipatie kitabu cheusi ili kuokoa uhai wake.
Hegeneke ukawa kitabu cha kiki. Miteko. Lafai saneni.
Mke wangu, dunia ipo hatarini na mtoto yupo hatarini. Mpatie mtoto kitabu ili aweze kuwa salama.
Mume wangu, siwezi kumpatia mtoto kitabu. Naogopa nitampoteza kama nilivyokupoteza wewe. Na unajua kabisa kama mtoto huyu ni mtoto wangu wa pekee, sina tumaini lingine tena chini ya jua.
Kama unaogopa kumpoteza kama ulivyonipoteza mimi, basi njia pekee ya kumlinda ni kumpatia mtoto kitabu ili aweze kujilinda yeye mwenyewe.
Umesema umenisaidia wapi na kwa nini?
Kama nilivyokuambia. Kwa majina naitwa Nukti Suleiman. Mimi ndo nilokusaidia. Nilikuta umedondoka barabarani kama binadamu, nikaona nikusaidie.
Barabarani? Ya. Nilidondoka.
Umekumbuka?
Ya. Na kilichoendelea sikujua. Nashukuru sana kwa kunipa msaada.
Vipi, unaweza kukumbuka nyumbani?
Labda ungeniambia hapa tuko wapi?
Hapa ni kwa Mwarabu.
Kwa Mwarabu Ntuzu. Okay, nashukuru, naomba niondoke nyumbani.
Sawa, kama utafika.
Huyu mbona ni mwepesi? Zujati amemshindwaje? Mimi lazima nikipate kitabu.
Kazini kwangu kuna kazi.
Shika.
Mke wangu, nini unachotaka kufanya? Nini unachotaka kufanya mke wangu?
Shika hizo funguo zako. Kwa taarifa yako mimi nimechoka kukaa hapa. Yaani kila siku mauzauza. Sisi wa kukaa na kituko ndani, wa kukaa na kigagula. Kwa taarifa yako siwezi kuishi na wewe. Naondoka naenda kwetu, sijafukuzwa. Nilikuwa nakula, nalala, hata uchawi hakuna wala mizimu. Lakini nimekuja kwako tu, amani hatuna. Nini maana ndoa? Nini maana amani? Nimechoka baba, naondoka.
Mke wangu, faraja iko wapi?
Faraja, kuna cha faraja humu ndani? Faraja mzimu.
Sikiliza nikwambie, faraja pekee iliyobakia kwenye maisha yangu ni wewe hapo mke wangu. Yanayotokea sio siri, na wewe pia unayaona. Binadamu akikukataa, basi cha karibu yako kitakupa furaha. Sasa ukiondoka, atabaki nani kama faraja yangu? Unataka niimbe kwaya? Unataka niwe Red JD? Faraja na kuita faraja. Uko wapi faraja? Mbona unaondoka faraja? Mke wangu, usinifikishe huko. Sikiliza nikwambie mke wangu, kama hujui, kwa sasa wewe ndo faraja yangu, wewe ndo tumaini langu. Yanatokea yote haya, lakini nikizungumza na wewe unanifariji, najisikia amani ya moyo mke wangu. Kinachotaka kukuondosha kwangu ni kitu gani? Ni kitu gani mke wangu? Hakuna anaishi bila shida. Hizi shida ni za muda tu, tutafikia mwafaka. Hili tatizo lililokuja kwenye maisha yetu litaisha. Kila kitu kina mwanzo na mwisho mke wangu. Kwa nini unataka kuondoka? Sababu ya changamoto. Changamoto ambazo sijazianzisha mimi zikuondoe kwangu mke wangu. Hebu fikiria kwa jicho la saba. Mimi ni fundi TANESCO, kazi yenyewe nimepoteza sababu ya matatizo, na we pia nikupoteze. Sikiliza nikwambie, wewe ni mwanamke mzuri sana, una macho mazuri, una pua la kitusi, mdomo wako kama kasuku anaimba nyimbo nzuri. Kama ukiondoka utanipa mtihani wa kupata mwanamke wa aina yako. Kinachoniumiza mazoea ya mke wangu. Turudi ndani, changamoto sijazileta mimi. Turudi mke wangu ndani.
Naona kazi imekushinda Zujat. Sasa mimi ndo nitakuwa wa kwanza kupata kitabu cheusi.
Naona unaanza kuingilia kazi za watu ambazo hazikuhusu.